أنسي وعمري، فعزمت للرحمن أمري، وعلى خطى طه مشيت. يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها وقوت الأرواح وغذائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuamsha tukaiona siku ya leo hali ya kuwa ni wazima, tukaweza kuja kukutana katika darasa letu la baada alfajiri, na leo bado twaendelea kuzizungumza adabu za mtu kuomba dua. Jana kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu na fadhila zake tuliona baadhi tu ya adab, na tulisema takriban ni 10. Adabu hizi amezitaja al-Imamu al-Ghazali na vile vile amezinukuu al-Imamu an-Nawawi katika adhkari yake. Adabu ya kwanza tuliyoigusia katika siku yetu ya jana ni kukusudia zile siku, nyakati, sehemu tukufu ndio mtu aombe dua. Tukasema miongoni mwa nyakati tukufu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni siku ya Arafa, siku ya Ijumaa. Miongoni mwa nyakati tukufu tulisema ni thuluthi ya mwisho katika usiku. Ile thuluthi ya mwisho ni wakati mzuri sana wa mtu kuomba dua. Na vile vile wakati wa maladaku tukasema pia ni wakati mzuri wa mtu kuomba dua. Sehemu ya pili jana tulizungumza tukasema ni apatilize zile hali tukufu mtu aombe dua. Hali tukufu tukasema kwa mfano wakati wa sijida, ikiwa mtu yuwaswali pale amesujudu akiomba dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpokea. Tukasema miongoni mwa hali tukufu ni katika jihadi, wakati panga zimepambana, ukiomba dua pale Mwenyezi Mungu hupokea haraka. Miongoni mwa sehemu tulisema ni wakati mvua ikiteremka, pia kadhalika ni sehemu za mtu kuomba dua. Miongoni mwazo ni wakati swala ikikimiwa, yule muadhini wakati wa kimu swala, pia ni wakati mzuri sana ule wa kuomba dua. Na vile vile tukasema wakati wa riqatul qalbi. Riqatul qalbi ni ule wakati unauona moyo wako umelainika, moyo wako umenyooka kwenye mawaidha, uambiwalo uhisi moyo wako wapokea. Ule kadhalika ni wakati mzuri sana wa mtu kuomba dua. Jana katika darasa yetu tuliyataja haya mawili na tukayafafanua kwa kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituafikia. Sehemu ya tatu ambayo tutaitaja leo na tutaendelea nayo ndugu zangu ni kuelekea kibla. Wakati mtu anapoomba dua, miongoni mwa muongozo wa Bwana Mtume Muhammad na miongoni mwa adabu ni an yastaqbila alqibla, akielekee kibla, na wakati akielekea kibla ainue mikono yake. Wakati mtu yuelekea kibla ainue ile mikono akiwa yuwaomba, Na baada ya kuomba apukuse uso wake na ile mikono yake aifute. Ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baadhi ya riwayati zimekuja wakati anapoomba dua, Mtume alikuwa akiinua mikono hata yura bayadhu ibtaihi, mpaka huonekana weupe wa makwapa ya Bwana Mtume Muhammad, namna yalivyokuwa masafi. Mtume huinua mikono mpaka masahaba wakaona weupe wa makwapa ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo vile vile ndugu zangu, miongoni mwa adabu ni mtu kuinua mikono wakati yuomba dua, na baada ya kuomba dua mikono ile aipukuse katika uso wake. Isipokuwa mahali pamoja peke yake ndipo ukiomba dua wainua mikono na hupukusi uso, katika kunuti hii, kunuti ya alfajiri, Allahumma hadina fi man hadaita wa afina, mpaka mwisho ikifika wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, mtu yamaliza. Si sunna kupukusa mikono, ni sunna tu afanye hivi aendelee. Lakini sehemu zilizobakia, kila ukiomba dua ni sunna upukuse ule uso wako, na wakati waiomba dua hiyo uwe umeelekea qibla. Ndivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyofundisha. Ya nne katika adabu za kuomba dua ni khafdhu saut, sauti yako iwe chini, baina almukhafatati waljahri, yani sauti yako iwe haipigi mayowe wala sauti yako isiwe chini kabisa, ni siri, ione isikike sauti yako, lakini isikike kiasi. Katika mwongozo wa kuomba dua, katika moja ya vita vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, masahaba walikuwa wakipiga kelele wakimwomba Mwenyezi Mungu, ya Rab, ya Rab, Allahumma, kwa makelele. Mtume akawaambia, arbi'u ala anfusikum, zisikitikieni nafsi zenu, fa innakum la tad'una asamma, nyinyi hamumuombi kiziwi, wala abakama, wala hamumuombi ambaye kwamba ni bubu. Innama tad'una as-sami'a al-basir, munayemuomba yuwasikia na yuwaona. Zisikitikieni nafsi zenu, maana yake sauti zenu ziteremsheni, muombe dua kwa sauti za kawaida, wala musipige kelele mpaka mtu akawa yuwakaribia kujiumiza kwa sababu ya kelele kama zile. Kwa hivyo ndugu zangu, hii kadhalika ni dalili walioitoa ulamai, au ni moja katika adabu ambazo ulamai wameizungumza kuwa mtu anapoomba dua ni muhimu aitekeleze katika dua kama hiyo. Miongoni mwa adabu za kuomba dua ni mtu asijikalifishe saj'i. Asijikalifishe saj'i. Saj'i ni kuzungumza maneno yenye kikomo kimoja lakini hayana wizani wa mashairi. Wazungumza maneno yenye kikomo kimoja lakini hayana wizani wa mashairi. Wizani wa mashairi ni yale tuyajuayo, mtu hutunga ubaiti kisha hapa kando akatunga ubaiti mwingine. Ukihesabu harufu za upande huu ajzi, shatri, ukihesabu na kipande cha huku utazikuta ziko sawa sawa. Kwa mfano kama huku ametumia harufu 15 na huku nako atatumia harufu 15. Mashairi ya Kiswahili, ya Kiarabu na yana wizani zake. Kuna mashairi sijui ya 8 kwa 8, kuna mashairi ya sijui 8 kwa 6, kuna mashairi ya 6 kwa 8, zote ni mashairi yako. Nazungumza upande wa Kiswahili. Kisha kuna mashairi ya Kiarabu ambayo kuna bahari zake na wizani zake. Na ukiangalia zile yale mashairi utaona namna yanavyokomakoma huku mwisho mwisho yakoma kwa sampuli moja. Kwa mfano umeandika tumpendeni nabia, nabia, mwisho utamaliza alomwema Kurashia. Umeona, nabia Kurashia, kipenzi chake Jalia, mazana Jalia, tumwa meta, lugha kama hizi. Lakini utaona za koma kwa sampuli moja.
Lakini ukiangalia haya niliyozungumza ni mashairi. Tumsifuni nabia alomwema Qurashia. Lau wazihisabu hizi harufu za upande wa huku na upande wa huku utakuta ziko sawa sawa, na namna zilivyokoma pia vile vile ziko sawa sawa. Ukienda katika mashairi ya Kiarabu kwa mfano, zidni bifarti alhubbi fika tahayyura warham hasha bila dhahawaka tasaara. Ukiangalia utaziona abiati zimekoma, ile kule imekoma zidni bifarti alhubbi fika tahayyura ra, na huku umekuja warham hasha bila dhahawaka tasaara, umekoma na ra. Na ukiangalia na harufu za huku na za huku idadi zimechukuana. Saj'i ni uzungumze maneno sampuli hii ambayo yote yamekomana, kama ni ra yote ni ra, kama ni na yote ni na, lakini hayana kipimo cha mashairi. Hii ndio yaitwa saj'i. Sasa ulamai wanasema ni vizuri katika kuomba dua mtu asijikalifishe saj'i, yani usijilazimishe kuomba dua ikawa wakoma na kikomo kimoja kimoja. Ya Rabbi, na kuomba kwamba vitu kama hivyo, kuimba, yani wakoma kwa namna hii. Hakuna kipimo cha mashairi, lakini yeye wakoma kwa namna hii ndio amuomba Mwenyezi Mungu. Ulamai wanasema muombe Mwenyezi Mungu kitabia yako, muombe Mwenyezi Mungu kiile namna ulivyo, wala usijikalifishe kupangilia pangilia maneno. Baadhi ya ulama wengine wasema ud'u Allaha bilisani al-iftiqar la bilisani al-fasahati wal-intilaq. Wanasema muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ulimi ambao kwamba wahitajia. Muombe Mwenyezi Mungu kwa ulimi ambao wahitajia, wewe ni mhitaji. Usimuombe Mwenyezi Mungu kwa kupanga uhodari wa maneno, ufasaha, kama kwamba labda wataka kumfundisha Mwenyezi Mungu lugha ambayo wewe waitumia. Kwa hivyo ulamai ni katika mambo waliyozungumza kwamba mtu akiomba dua aombe kwa ulimi ambao ni wa kuhitajia, wala asijikalifishe na mambo ya saj'i ndani yake. Miongoni mwa walichokitaja ulamai kauli ya sita au adabu ya sita katika adabu za kuomba dua, wamesema ni at-tadarru'u wal-khushu'u war-rahba. Wakati wa muomba Mwenyezi Mungu ni uwe mnyenyekevu na uwe wamuogopa Mwenyezi Mungu, uwe una khushu'i wakati ukiomba Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu aliwasifu mitumi alayhimussalam, mitumi wote katika Suratul Anbiya Mwenyezi Mungu aliwataja kwanza kina Nabii Ibrahim aliwataja, kina Nabii Ismaili aliwataja, kina Nabii Zakaria aliwataja, Nabii Yahya alitaja mitumi kadhaa Mwenyezi Mungu katika Suratu Ibrahim. Nabii Yunus alimtaja. Kisha baada ya kuwataja Mwenyezi Mungu aliwasifu mitume wote, aliwasifu na sifa hizi, akasema innahum kanu yusari'una fil khairati, hawa mitume wote tuliowataja walikuwa wakishindana katika mambo ya kheri. Wayad'unana raghaban wa rahaban, na walikuwa wakiomba dua, huomba dua hali ya kuwa wajilembekeza na waogopa. Wakiomba dua mathalan, ya Rabbi tujalie kitu kadhaa, wale mitume walikuwa huku wamuomba Mwenyezi Mungu awape, lakini na huku katika nyoyo zao huwa kuna sampuli fulani ya uoga, wakanu lana khashi'in. Kwa miongoni mwa adabu ndugu zangu ni kumuomba Mwenyezi Mungu hali ya kuwa una unyenyekevu, hali ya kuwa wamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo Mwenyezi Mungu akujibu dua kama ile. Miongoni mwa adabu katika adabu ya saba za kuomba dua ni an yajzima bitalabi, akate kwa kule kutaka, na wakati wakata kutaka awe anayakini kuwa atajibiwa dua yake. Vipi mtu aombe kwa kukata? Tumeizungumza katika darasa za nyuma, Ni mtu asiseme kumwambia Mwenyezi Mungu kwa mfano, Allahumma ighfirli in shi'ta, ya Rabbi nisamehe kama wataka. Mtu asifanye namna hii, ya Rabbi nisamehe kama wataka, ina maana kama hutaki usinisamehe. Anyajzima bitalabi, sema ya Rabbi nisamehe, khalas. Ya Rabbi madhambi yangu ni mengi nifutie. Ya Rabbi watoto wangu ni wagonjwa wape afya. Ya Rabbi nijalie mambo yangu ya kimaisha yawe mazuri. Omba kwa kukata, usimwambie Mwenyezi Mungu ya Rabbi watoto wangu ni wagonjwa, kama wataka kuwapoza wapoze. Hii bado hujaomba kwa kutaka. Na wakati waomba hivi kwa Mwenyezi Mungu, uwe na yakini kuwa Mwenyezi Mungu atakujibu. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa nyinyi mna yakini kwa mtajibiwa. Hapa ndugu zangu, nataka nizungumze kuwa kila mmoja ana madhambi yake hapa tulipo, makubwa kwa madogo. Kila mmoja hapa ana dhambi lake ambalo yuwatahadhari watu wasilijue, watu wasijue kwa mimi dhambi langu ni fulani. Je, hili dhambi lako ambalo wewe waliona ni kubwa lafaa kukuzuia kuomba dua? Yani je, yafaa wewe ukae useme mimi nina matatizo na dhiki, nataka kumuomba Mwenyezi Mungu lakini la haula. Hivi Mwenyezi Mungu akijibu dua atajibu dua ya mtu kama mimi? Siku fulani nimefanya hivi, siku fulani nimefanya hivi. Wayakumbuka yale madhambi yako makubwa makubwa yale, kisha wafikiria wasema, kulingana na madhambi haya namna yalivyo makubwa haya, sidhani mimi kama Mwenyezi Mungu hata nikimuomba atanisikiza. Mimi sidhani hata nikimwomba Mwenyezi Mungu atanisamehe. Ulamai wasema usiache kuomba dua kwa sababu eti una madhambi makubwa makubwa uliyoyafanya. Usiache. Hata kama una madhambi wayaona yafika mlima jabali, madhambi kila moja likitajwa ni uchafu, muombe Mwenyezi Mungu hivyo hivyo. Muombe Mwenyezi Mungu akusamehe hao madhambi. Na kama una dhiki zako za kimaisha, muombe Mwenyezi Mungu azitatue. Dhambi halimzuilii mtu kuomba dua. Omba dua hata kama una madhambi mfano wa jabali la Uhudi, omba dua, kwa sababu Sufyan ibn Uyayna, mmoja katika wakubwa, asema ikiwa Mwenyezi Mungu alimjibu dua Iblis, Mwenyezi Mungu alimjibu dua Iblis, na si dua nzuri, ni dua mbaya, lakini Mwenyezi Mungu akamjibu, na ajua kwamba Iblisi ni mtu muovu. Wakati Mwenyezi Mungu alipomuumba Nabii Adam, akawaambia malaika wamsujudie Nabii Adam, malaika wote wakasujudu, Iblisi akakataa. Mwenyezi Mungu akamfukuza peponi. Alipofukuzwa kule peponi, alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, yuomba dua, amwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi faandhirni ila yaumi yub'athun, ya Rabbi ningojeleze, yani mimi nsife mapema, ningojeleze mpaka siku ya Kiyama, yani ile siku ya parapanda ya kwanza, na mimi nife siku hiyo, lakini maisha yote mimi niwe niko hai. Mwenyezi Mungu akaijibu dua yake, akamwambia fa innaka minal mundharin. Ibilisi na uovu wake wote, Mwenyezi Mungu akaijibu dua yake. Wajua aliomba dua ya nini? Afikiri aliomba dua ya kutubia? Wafikiri aliomba dua ya kuwa ataswali sana? Aliomba dua ya Rabbi, nijalie mimi nisife, kwa sababu hawa watu wako mimi nitakuwapoteza hawa. Na Mwenyezi Mungu akaijibu dua yake kwamba wewe usife ili uifanye hiyo kazi ya kuwapoteza hawa waja wangu. Sasa ndugu zangu, muovu mkubwa amemwomba Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu amemjibu. Mimi na wewe namna tutakapokuwa na madhambi hatujamfika Iblisi. Sasa ikiwa Iblisi alijibiwa, na mwingine yeyote katika sisi amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu huenda akamjibu dua yake.
Adabu ya nane ndugu zangu ni an yuliha fi duai, ni asogeze katika dua. Kusongeza katika dua, nataka nizungumze Kiswahili tuielewe haraka, ni awe mtiriri katika dua. Katika dua kuwa mtiriri. Mtiriri maana yake ni ile ya Rabbi nakuomba, ya Rabbi nakuomba. Umeketi baada ya masaa mawili, ya Rabbi nakuomba, ya Rabbi. Umeketi baada ya jisaji moja, ya Rabbi mambo yangu hayajakuwa mazuri. Umeketi baada ya nusu saa, ya Rabbi tafadhali nakuomba nitengezee. Yani uwe mtiriri Mwenyezi Mungu, ndio maana ya an yuriha fi duai, mtiriri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwezekana katika kumtiriri kwako ile dua wakati mwingine iregelee mara tatu tatu. Ikiwezekana katika kule kumtiriri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati mwingine ile dua iregelee mara tatu. Na hii ni hadithi iliyomo katika Sunani ya Abi Daud, hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Mas'ud asema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yu'jibuhu an yad'uwa thalathan wa yastaghfira thalathan. Mtume alikuwa akifurahi sana akiomba dua aombe mara tatu tatu, na akileta istighfari pia aleta istighfari mara tatu. Sasa mtu huja akauliza, nyinyi wasoma Ikhlasi tatu, masoma qul a'udhu birabbil falaq tatu, zimetoka wapi? Ni hadithi hii ya Ibn Mas'udi kwamba Mtume kana yujibuhu an yad'u Allah thalathan, Mtume alikuwa akifurahi akimwomba Mwenyezi Mungu amuombe mara tatu tatu. Rabbi ghfirli wa tub alayya, rabbi ghfirli wa tub alayya, rabbi ghfirli wa tub alayya, mara tatu. Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma qini adhab al-qabri, Allahumma qini adhab al-qabri, Allahumma qini adhab al-qabri. Kila dua ukiomba uirejelee mara tatu na uwe mtiriri katika dua kama ile. Ni moja vile vile katika adabu za dua, na wala mtu asione kwamba yuachelewa kujibishwa. Wajua ndugu zangu, tatizo letu sisi, tatizo langu mimi na wewe, kama vile tunavyowapangia wenzetu hapa duniani, kule nyumbani umempangia mkeo, pengine umewapangia watoto, na wakati mwingine hutaka kuona huyu Mwenyezi Mungu pia na yeye tuweza tukampangia kama tunavyowapangia watu wa nyumbani. Ukamwona mtu amwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mambo yangu ni kadhaa kadhaa, nitengezee. Kisha akiketi siku mbili, mimi naomba sijibishwe. Yastabti ulijaba, mimi naomba Mwenyezi Mungu hanijibishi. Usione kuchelewa ukiomba dua. Nilikuwa nikizungumza katika darasa fulani katika hii Ramadhani, nikizungumza vile mitume dua zao zilivyokuwa zikichelewa kujibishwa. Chukua huu mfano. Wajua Nabii Nuh alayhi salam, Nabii Nuh jamaa zake walipozidi ukafiri, si aliwaapiza kama ilivyokuja katika suratu Nuh, qala rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka intadharhum, ya Rabbi usiache nyumba ya kafiri yoyote, ukiwaacha hawa watazana makafiri waovu. Na Mwenyezi Mungu akaipokea dua, akamwambia anza kutengeza jahazi, usifanye tena dawa, wala tukhatibni fil ladhina dhalamu, usifanye tena dawa kabisa. Wewe sasa tafuta misumeno yako, tafuta nyundo zako, misumari, chukua mbao, tengeza jahazi. Suali, wajua kuanzia Nabii Nuhu kuwaapiza jamaa zake waangamizwe mpaka kuangamizwa hao jamaa zake, gharka ilipokuja ilichukua miaka mingapi? Ilichukua miaka 100. Miaka 100, karni moja. Bado watu wenyewe washerehekea tu. Kisha mimi na wewe tutaka tukiomba dua leo hivi baada alfajiri, tukiomba ikifika saa 3, Waswahili wasema subo, yani kila kitu tayari kisha kuwa. Hakuna. Nabii Nuhu ni mtume miaka 100 ameomba dua na dua yake inchelewe ikaje baada ya miaka 100. Haya, tumwache Nabii Nuhu. Firauni ukafiri wake ulipozidi yeye na watu wake, akamtatiza sana Nabii Musa.
Katika sura Yunus Mwenyezi Mungu asema Nabii Musa alimwapiza Firauni yeye na watu wake, Rabbana shdud ala amwali, Rabbana shdud ala qulubihim, mpaka mwisho. Ya Rabbi kaza nyoyo zao, ya Rabbi fanya kadhaa mali zao, fala yu'minu hatta yarau al'adhab al'alim. Hawa ya Rabbi mimi naomba wasiamini tena mpaka waione adhabu. Mbele ya sura Mwenyezi Mungu asema qala qad ujibat da'watukuma. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Ibrahimu na akamwambia Nabii Musa, dua yako wewe na ndugu yako ishajibiwa, kwa sababu Nabii Musa aliomba, ndugu yake Haruni akasema amin, na yule anayeomba na yule anayesema amin wote huwa wameomba. Mwenyezi Mungu aliwaambia qad ujibat da'watukuma, dua yenu ishajibiwa. Firauni hatoamini tena mpaka atakufa. Suali ndugu zangu, si Firauni aligharikishwa kafa? Naam. Kuanzia Nabii Nuh, Nabii Musa kumwapiza Firauni kuwa aangamizwe mpaka Firauni kuangamizwe ilichukua miaka mingapi? Miaka 40. Miaka 40 ameapiza leo. Huyo Firauni aliangamizwa baada ya miaka 40. Mimi nikiomba leo nataka leo leo, na hawa ni mitumi, tumwache huyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad, sisi tuamini kwamba ndiye kipenzi cha Mwenyezi Mungu kuliko mitume wote, si ndiye mtume bora kuliko mitume wote, si ndiye mtume ambaye amefadhilishwa kuliko mitume wote, mtu ambaye kwamba yuwapendwa kuliko wote, akiomba dua ilikuwa Mwenyezi Mungu afanyeje? Siwe ni hapo kwa hapo ampe. Mtume siku moja ameingia kwenye Alkaaba, amekwenda kwenye Alkaaba akatufu, kisha ikawa yuwaswali. Wale makafiri wa Makka wakaulizana, wameketi kwenye baraza yao, wakaulizana nani atakayekwenda kwenye kizizi cha kina fulani achukue ile rojo, damu, uchafu wa choo, aje nacho, matumbo matumbo yale, aje amwagie Muhammad kwenye kichwa chake. Muovu wao akaondoka, akenda akatafuta lile rojo rojo, takataka zile, damu, akazitia mahali pazuri, akaja nazo Mtume yuwaswali, akammiminia Mtume kwenye kichwa. Kisha kule Makureishi wakaangua kicheko. Abdullah ibn Mas'ud ndiye aliyepokea hii hadithi, asema yafanyika hayo mimi naona, lakini hakufanyiki kitu, wengi wale. Mama Fatima akapata habari, akatoka mbio nyumbani, akaja mpaka kwa babake, na wakati huo bado Mtume amesujudu, hajainuka, na amemwagiwa takataka juu ya kichwa chake. Mama Fatima akaja akawa aondosha zile takataka, aondosha ule uchafu, huku akisema ya Rabbi walaani Makureishi, ya Rabbi walaani hawa makafiri. Kisha Mtume Muhammad akamaliza kuswali. Alipomaliza Mtume akamaliza dua zake, kisha akainuka akaanza kusema Allahumma alaika bifulani, ya Rabbi fulani nimekuachia. Na wale mabwana wasikia, ya Rabbi, Mtume akataja, ya Rabbi nimekuachia Umayya ibn Khalaf, nakuachia wewe. Ya Rabbi nimekuachia Utba ibn Rabi'a. Ya Rabbi nimekuachia Shaiba. Ya Rabbi nimekuachia wewe Abu Jahli. Mtume akataja watu wanane kwa majina, ya Rabbi huyu nimekuachia wewe. Leo ni mimi na wewe tutarajia tukisha kumwambia ya Rabbi huyu ninakuachia wewe, ilikuwa si ni hapo kwa hapo? Ya Rabbi ninakuachia wewe, tim ashakufa. Ya Rabbi ninakuachia wewe, ashakuwa kipofu. Ndio tunavyotaka mimi na wewe. Lakini wewe wajua Mtume kuanzia alipomwambia Mwenyezi Mungu ya Rabbi huyu ninakuachia wewe fulani, mpaka kuuliwa ilichukua miaka mingapi? Ilichukua miaka 7. Hilo apizo la Mtume kuapiza hawa ninakuachia wewe, mpaka Mwenyezi Mungu kuwaondosha wale wote, na wote walikufa siku moja katika vita vya Badri. Kila mtume aliyemtaja Abdullah ibn Mas'ud asema wote ambao mtume aliwataja katika vita vya Badri vyote wote waliuliwa. Lakini swali, wajua kuanzia mtume kuwaapiza kwamba ya Rabbi ninakuachia mpaka siku waliokufa vita vya Badri miaka mingapi? Miaka 7. Sasa ndugu zangu, nikiyazungumza haya na sisi tusione kuchelewa kujibiwa dua. Muombe Mwenyezi Mungu ichelewe itakavyochelewa, lakini usione Mbona mimi naomba Mwenyezi Mungu haijibu dua yangu, na maadamu Mwenyezi Mungu haijibu dua yangu basi. Kwa hivyo shida yetu kubwa ndugu zangu tulionayo sisi ni hii. Sasa hivi ala sabili mithal, ni mfano upiga mara kwa mara. Sasa hivi leo nyumbani kwako kumetokea matatizo, ameingia mwizi ameiba, ala sabili mithal. Ukaja ukaniambia ustadhi bana, chukua watoto uje nyumbani, mfanye dua, kuna mtu ameniibia vitu vyangu. Kachukua watoto tukaja. Basi mwenyewe mashallah una visenti vyako, kachinja kuku, katufanyia wali mzuri, tukala, tukasoma zile dua ili Mwenyezi Mungu yule aliyechukua vitu vyako Mwenyezi Mungu amfanyie kadhaa kadhaa, namna tunavyotiania. Waonaje ile dua kama haikupanda? Mimi ni ustadhi tena hapa. Nishakuja na watoto na unipikia wali mzuri tungula, kisha dua inchelewa kujibiwa. Ukiondoka utasemaje? Ustadh Muhammad dua zake hazipandi bwana. Mimi ninaibiwa, namwambia kuja na watoto wamesoma, ninawapikia wali mzuri na ninampa shilingi 2000, lakini angalia ninamaliza siku tatu hizi sijaona chochote bwana. Hakuna walimu siku hizi, walimu wenyewe ni hawa, walimu hawa zamani walimu. Unajua maana yake? Yeye ni wewe ulikuwa unataka mimi nilipokuja na watoto tukaomba tukapiga mtele ukatupa na tikiti, ulikuwa unataka ile tutoka ndani ya nyumba tuamaliza tu, wasikia bomu lilipuka huko, jamaa tayari ampatikana. Ilipokuwa mmaliza siku tatu dua haijajibiwa, imekuwa hakuna walimu. Walimu wenyewe ni hawa walimu wenyewe. Kwanza hao ni walimu hawa au zenga zile dharau dharau ndogo ndogo. Lakini kinacholetea haya ndugu zangu ni ile kwamba sisi tuna lazima tujibishwe kwa wakati wetu sisi. Tuna lazima, una lazima ukiomba leo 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 Mwenyezi Mungu akujibu. Hakujibiwa Nabii Nuhu shekhe mpaka baada ya miaka 100. Hakujibiwa Nabii Musa mpaka baada ya miaka 40. Hakujibiwa Nabii Mtume Muhammad mpaka baada ya miaka 8. Itakuwa lazima baada ya miaka 8 7 itakuwa mimi na wewe leo kwa leo. Kwa Mwenyezi Mungu mambo hayaendi hivi. Wewe muombe Mwenyezi Mungu, atakujibu lini kazi yake. Aweza akakujibu, aweza asikujibu, aweza Mwenyezi Mungu akakupa zuri zaidi kuliko lile ambalo umeomba. Pengine wewe umeomba kitu fulani, ya Rabbi nipe kitu fulani, Mwenyezi Mungu akakupa chengine, asikupe kile, akakupa chengine kizuri kuliko kile ambacho wewe umeomba. Aweza Mwenyezi Mungu asikupe leo, akakupa kesho peponi. Kule duniani uliomba kadhaa sikukupa, sasa hapa peponi nakupa, chukua kile ambacho kwamba ulikitaka. Kwa hivyo ndugu zangu, kikubwa ambacho nakizungumza, tusifanye ile al-istibta'u fi du'a, tusifanye istibta'u al-ijaba, tusione kwamba dua yachelewa kujibiwa. 9 ndugu zangu, tumalize ya 10. 9 katika mambo ya kuomba dua katika adabu ni ile dua aifungue na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kumtaja Mwenyezi Mungu maana yake ukitaka kuomba dua kwanza anza alhamdulillahi rabbil alamin. Hii ndio athanau ala Allah, wamsifu Mwenyezi Mungu kwanza. Usianze rabbana taqabbal, anza kwanza alhamdulillahi rabbil alamin, kisha mswalie Mtume. Al-Imam An-Nawawi yasema wa bisalati ala nabii, mswalie Mtume alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam rabbana taqabbal minna. Ile dua yako huwa tayari wewe umeirekebisha, imepata nafasi ya kujibiwa kwa sababu umetanguliza kumtaja Mwenyezi Mungu ukafuatisha na swala ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na wakati wa maliza dua ni vizuri pia dua ile uimalize na swala ya Mtume. Umeomba ukaomba ukaomba, maliza dua, maliza na kumswalia Mtume wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Yani dua yako mwanzo anza na dhikrullah na as-salatu ala nabii. Mwisho wa dua yako maliza vile vile na as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, ya 10 na ya mwisho ni kutubia. Wakati umeomba Mwenyezi Mungu, tubia ile madhambi ambayo kwamba umeyafanya, ikiwa ni madhambi wewe na mja, ikiwa ni madhambi wewe na Mwenyezi Mungu. Kabla hujaomba dua, tubia kwanza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tumalize na swali moja tu. Dua zina faida gani?
Dua, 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 tuambiwa dua, dua, mtu aombe dua. Dua ina faida gani? Kwa nini mimi sikai tu kile ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia kitanikuta tu mimi? Ndugu zangu watukufu wa Islam, dua mfano wake ni kama mtu ambaye yuenda vitani huku amebeba silaha. Mbona ukienda vitani husemi mimi nitakupigana bana, kama Mungu ananijalia kufa nitakufa tu? Tufanya hivyo. Mtu akienda silaha kwenye vita, mathalan kama ni vita vya zamani, utamwona mtu amevaa mighfar, amevaa ile kofia ya chuma, amevaa dir'i ile chuma ya hapa kifuani, kuna zile chuma ambazo watu huzivaa kwenye mikono, na ukamwona mtu ameshika na upanga, ukamwona mtu mkononi ameshika ngao ya kukinga upanga wa adui kama waja. Mbona watu walikuwa hawaendi vitani? Mtu asema bana, mimi nitakupigana, sibebi upanga, sibebi chochote bana, mimi naenda. Ikiwa Mwenyezi Mungu anijalie kufa, mimi nitakufa tu. Mbona mtu afanye hivyo? Kwa sababu ni al-akhdhu bil asbab. Ikiwa Mungu akujalia, hata ukavaa vipi utakufa kule vitani. Lakini zile vitu ulivyovivaa ni kwa sababu umechukua sababu ya kujikinga. Na ikiwa na kifo kitakukuta, kitakukuta. Basi namna hiyo hiyo dua, ndugu zangu. Dua ni al-akhdhu bil asbab, ni kuchukua sababu. Lile ambalo Mwenyezi Mungu ameliandika likupate litakupata. Lakini wewe chukua ile sababu, nenda muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ya Rabbi, kitu fulani mimi kisinifikie. Wewe muombe Mwenyezi Mungu, kisha Mwenyezi Mungu wajua yeye kitakufikia hakikufikii, lakini wewe umeomba. Na hili ndugu zangu ambalo tulizungumza ndivyo Qur'ani ilivyotufundisha. Qur'ani imetufundisha, Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidhrakum, enyi mlioamini kuweni na hadhari. Kuweni na hadhari, yani kuweni na hadhari kila wakati mtu akiketi awe amejipanga. Mathalan, ikiwa ni tuishi katika sehemu ambayo hakuna amani kati yetu sisi na makafiri, kila wakati Muislamu awe amejipanga, kama ni silaha yake iko ndani ya nyumba, kama ni kitu kadhaa iko ndani ya nyumba, dola iwe imejipanga, yaangalia vizuri. Kwa nini? Mbona watu hawakusema kwamba maadamu Mwenyezi Mungu ametuumba, ya nini mimi kuketi na silaha ndani ya nyumba? Kile ambacho Mungu anijalia kitanipata. Chukua hadhari, kisha mwachie Mwenyezi Mungu yaliyobakia. Omba dua, kulikobakia mwachie nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ndio faida kubwa ya mtu kuomba dua. Na kwa bahati mbaya, watukufu ndugu zangu, leo twaishi hatuna dua. Hii ndio bahati mbaya wallahi. Twaishi hakuna dua kabisa. Na mwili ukikosa dua ni mwepesi kupatikana. Hapo ulipo kama wewe huna dua zozote, basi mtu akikuangalia na macho ya hasadi atakupata. Mtu akikufanyia kadhaa atakupata, mtu akikuroga atakupata, kwa sababu mwili wako umeuacha wazi, hukufunga. Kufunga mwili si kwenda kwa waganga akaenda akakuchanja chanja mkononi, sijui wengine nasikia sijui kuchanja chanja kifuani, sijui kuchanja chanja wapi, sijui akakupa. Si kufungwa kule, kule ni kiini macho, nkudanganyana. Wataka kujifunga kihakika, lete dua asubuhi na jioni. Wataka kujifunga kihakika kuwa wewe ni mtu wa aurad. Ikiwa leo asubuhi Mwenyezi Mungu amekuafikia umeleta zile a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq mara tatu, bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai mara tatu. Ikiwa hivi asubuhi umeweza kusoma Ikhlasi, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, suratul Fatiha, ayatul kursi tatu tatu. Ikiwa hivi alfajiri umeweza kuleta zile Allahumma Allah, zile dhalamtu nafsi mpaka mwisho ukamwomba mwenye. Ikiwa umeweza kuzileta hivi leo asubuhi, basi wewe ushaufunga mwili wako. Usitafute mtu akuchanja kabisa, hiyo kudanganya. Lakini ikiwa hukuzileta hizi, tafuta watu 100 wa kuchanja, Sheikh, watakuchanja na lolote ambalo litakufikia litakufikia, kwa sababu hukufunga mwili wako kwa ile namna ambayo Mtume ametufundisha kuifunga miili yetu. Hasadi kawaida huwashika hawa watoto wadogo hawa. Hii ndio tabia ya hasad. Hasadi ukiisoma, hawa watoto wanawake ndio wepesi Kushikwa na hasad. Mtu mzima kama sisi kushikwa na hasadi ni mapenzi yake mwenyewe, kwa sababu mimi na wewe tuna uwezo wa kuleta adhkar. Kwa hivyo ikiwa leo mimi nimeketi mpaka watu wamenihusudu na hasadi ile imenipata kaniharibia maisha, ni kwa sababu mimi ndiye ambaye kwamba nimeacha adhkari, mwili wangu nikaufungua. Na ndiyo Mtume maana kusema hawa watoto ndio ambao hupo tuna hasadi, ni kwa sababu hawajui dua. Na ndio Mtume alikuwa akimchukua Hasan na Hussein akiwa kwenye mapaja akiwafanyia ruqya, uidhukuma bikalimati llahi tammati min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Mtume akiwafanyia zunguo wajukuu zake, kwa sababu hawawezi kufanya nini? Kujizungua. Lakini mimi wewe, ya nini kutafuta mtu kufanyia zunguo? Si haramu kutafuta mtu kufanyia zunguo, lakini jifanyie mwenyewe, jikinge mwenyewe mwili wako, weka adhkari zako baada alfajri. Mimi siondoki msikitini mpaka niombe kadhaa. Weka mwenyewe uradi wako baada almaghrib, mimi siondoki mpaka nijiombe kadhaa. Ndiyo mtu akikurushia bomu lolote kwa lugha ya leo lisiwe litakuathiri, kwa sababu tayari mwili wako umeufunga. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وانشر علينا من فضلك الرحمات وجنبنا المكاره والسيئات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.